Ninaitwa Joseph Goridi Ruto.
Ndio.
Mimi ni mwenyeji wa sehemu ya Kirubon.
Ehe.
Mwenyeji hapa.
Ndio, nini imefanyika kwa mkia leo?
Amkia leo ni hii tunashangaishwa na hii maporomoko hapa hii nini. Barabara imetustua nini sasa imekuwa hatari.
Ndio.
Sasa tunashindwa tutasaidika namna gani sasa hii? Tutapataje usaidizi hapa? Na inaelekea lami.
Ndio.
Unajua utakata lami. Bwana.
Ndio.
Hii shamba yote hii.
Na unaona hii hasara inaletwa na nini?
Hmm?
Hii mporomoko inaletwa na nini?
Ni mvua.
Ehe.
Ni mvua lakini sasa ijulikani chini lakini ni mvua. Lakini singerekebishwa. Si wangefanya hata serikali wangesaidia bwana kunini. Vitu kama hii ni mbaya. Serikali wangekimbilia nao waokoe wafunike tena.
Hapa imeporomoka imezuia nini?
Imezuia na magari barabara nini vitu nyingi. Usiku hata watu hawezi pita hapa, hata magari inaweza ingia hapa. Hata watu, mtu mwenyewe ni mtu anaweza umia hapa. Usiku.
Kwa majina anaitwa Sofia Nyaboke.
Ndio.
Mimi ni mkaaji wa huku. Na hapa tuko na shida.
Hapa ni wapi?
Hapa ni Roret, ni tree farm kwa shamba ya Mrs. Rono. So hii barabara imeharibika, ilikuwa ishaharibika last year wakati kulikuwa na mafuriko, ikarudi ikatengenezwa and on last week ilirudi ikachipuka zaidi, na nilikuwa ninaomba kwa serikali yetu ama kwa gavana wetu Susan Kihika, juu yeye ndiye ako karibu sana na sisi, aweza akaangalilia hapa juu hii ni maafa. Hii barabara watu hutumia kuenda kazi, hutumia kuenda vibarua zao mbalimbali, na kuna biashara kubwa hapa nyuma ambayo ni Boma West. So kukiendelea hivi kwa mtu mwenye ajui kuwa kumechimbika, anaweza akazama na iwe ni maafa hatari sana. So ninaomba kwa serikali yetu, hasa kwa mkubwa wetu Susan Kihika, aone jinsi atafanya ili kuweza kuziba hii shimo ambayo iko hapa. Wanafunzi wetu hapa magari mingi huwa inatumia hii barabara ya RAF kupeleka watoto, kudrop watoto nyumbani. So imekuwa ni shida, ni shida kubwa.
Kwa majina naitwa Vincent Okanga.
Ndio.
Mimi kama mkazi wa huku ningeonelea hizi mashimo ziwekwe mawe na waunde drainage. Drainage system ndio shida huku Nakuru. Na kitu ambayo inasababisha hii miporomoko ya mashimo hii ni crater, sababu Rift Valley ni volcanic. Nafika mahali mvua ikinyesha haina barabara ya kupita, hasa maji inaunda barabara yenyewe. Nafika mahali unapata barabara imekatika ama shimo imetokea tu kighafla. Mimi ningeomba serikali wakuje waangalie shida ya hapa ni nini, wachunguze kabisa juu wataziba hiyo shimo, next day mvua ikinyesha shimo ingine ndio imetokea.
Ndio. Na hatari yake ni gani kwa njia?
Hatari yake unaweza pata gari imetoka huko juu, mvua inanyesha ime lose control.
Ndio.
Driver atajikuta ameanguka hapo na hakujua shimo iko hapo, baadaye isababisha maafa. Kwa hayo machache tu, sina mengi ya kusema.
Kwa majina?
Wanga.
Ndio, tuendelee hiyo shimo.
Hiyo shimo nafikiri hata kuweka mawe na imeenda chini sana, iko deep.
Ndio.
Ile kitu nitakana walime mitaro huku kando ya barabara na ijengwe na mawe vizuri. Maji inatoka juu mingi ndio inakuja, ikifika hapo inashindikana, inatafuta njia, na unajua maji huwezi simamisha ya barabara yake. Sasa wakati inaposimama hivyo ndio inatafuta mahali ya kupenyea, na hii udongo ni loose, inakatika katika. Sasa ukiwa Inasimama mahali kidogo, itaanza kula kando kando, inakula kando kando.
Na kama inakaribia highway?
Itakaribia, lakini pengine haitaingia highway sana, kwa sababu highway iliwekwa maramu sana nini hiyo hardcore.
Na hatari ya hiyo shimo kuwa hapo wakaaji?
Kwanza inatakana wafunge hapo, waisingire, mtu yeyote anaweza watu wote, hata mtu akitoka huko juu hata jua iko atafikia kama ameikaribia.
Wananchi ambao wamefunga barabara
wamefanya kazi mzuri, kwa sababu wanazuia maafa ile inaweza tokea.
Asante.
Haya, sawa.
Kwa majina ni Kelvin. Tunaomba hii barabara itengenezwe usiku, kwa watu wanaanguka hapo, kuna wameacha shimo wazi. Sasa watutengeneze juu hapa kwa hii Ngata, hapa Ngata kuna accidents mingi sana zinafanyika. Asante.
Stima nayo vile hii shimo ilichipuka hapa hivi, miti zilianguka na zikaangukia miti waya za stima, so ni hatari kubwa sana kwetu sisi kama wananchi ambao tuko surrounding hapa hivi. Juu hii waya ya stima inaweza ikagonga watu shock na iwe ni hatari ingine na maafa ingine. Na sisi kama Wakenya tunalilia tu serikali yetu waweze wakakaribia huku waone chenye kinafaa kufanyika. Yeah.
Kwa majina ni Frederick Karori. Mi ni mkazi wa hapa Ngata, na tumeweza kuona kwamba kuna tatizo ambayo mvua imechipua mahali hapa katika barabara ambayo inatumika watoto kwenda shule, abiria kwenda kwenye shughuli zao town. Wengi wanapita hii service road, hawapiti kwenye highway. Sasa inaleta tatizo. Sasa inafaa basi serikali wakaiangalia.
Ombi yako?
Yes.
Ungependa namna gani?
Ningependa kwamba serikali ikaingilia kati kwa ajili ya mambo ya mvua. Angalie kuna nyaya za stima ambazo miti imeangusha, wanafaa washughulikie kidogo. Wakifanya repair kwa hii service road itakuwa nzuri kwa mwananchi.
Usiku vile vile?
Usiku vile vile ni ngumu sana mtu ambaye ni mgeni hapa kuweza kufahamu ya kwamba barabara imechipuka na ina shimo ambalo inaweza likaleta ajali. Sasa ni vyema hata katika hii service road wanaweza wakaweka taa. Thank you.